Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 anasema, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Naomba muda huu kila mtu apate muda wa kwenda kumshukuru Bwana. Tumefika katikati ya mwezi wa saba, tangu mwezi wa kwanza 2022 Mungu ametulinda, ametuvusha, ametutetea. Na jambo la pili, naomba uende ukaombee malengo na mipango ulionayo katika mwaka wa 2022. Alika neema ya Mungu ikufunike, alika mkono wa Bwana ukuhifadhi. Na jambo la tatu, ombea kanisa, umoja, mshikamano na malengo ya kanisa. Na jambo la nne, omba kulingana na Roho na kuongoza uombeje. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Baba, kila mtu apate muda aombe, mwanamke, mwanaume, kijana, binti, mtoto, kila mtu apate muda wa kuomba mbele za Bwana. Baba, na kuadhimisha na kuinua na kutukuza mfalme wa wafalme. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni msaada, wewe ni kimbilio Bwana. Tuko mbele zako Baba yetu na Mungu wetu Bwana. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu wa upendo, wewe ni Mungu uliye baba yetu, wewe ni Mungu wa msamaha, wewe ni Mungu wa kimbilio, wewe ni Mungu wa sehemu Bwana. Baba, tunakupenda, Baba, tunakuabudu, Baba, tunakuadhimisha, Baba, tunakuinua. Baba, umekuwa Mungu wetu, Baba, umekuwa msaada, umetuvusha na mengi, mapito ya kiafya, mapito ya kiuchumi, ya kifamilia, ya kikazi, ya kindoa, bado umesimama Bwana. Wewe ni Mungu wetu Bwana, tangu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili Bwana, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, Baba, Mfalme wa wafalme, umekuwa mwaminifu katika jina la Yesu. Baba, tunakupenda, Baba, tunakuabudu kwa mkono wako, kwa mamlaka yako, kwa nguvu zako, kwa fadhili yako Bwana, tumeenda mbele zako Bwana. Baba, tunakupenda, Baba, tunakuabudu, Baba, tunakuadhimisha, tumeenda mbele zako, tumeenda mbele zako Baba uliye mwaminifu, Baba uliye msaada, Baba uliye jemedari, Baba. Endelea kuomba mbele Naomba ufunike macho yako kila mmoja. Naomba kila mtu tafakari. Naomba nisikilize vizuri. Tunapokuja kwa Mungu, tunakuja kwa Baba yetu ambaye ametuumba. Mwingine umekuja nyumbani mwa Bwana udhaifu mwili wako. Mwingine umekuja nyumbani mwa Bwana changamoto ya kiuchumi. Mwingine umekuja nyumbani mwa Bwana una changamoto ya madeni. Mwingine umekuja nyumbani mwa Bwana changamoto ya kindoa, ya kimaisha, ya kifamilia. Ndio na jambo ambalo linakusibu kwenye maisha yako. Naomba ufunike macho yako. Neno la Mungu linasema kitabu cha Kutoka, Mungu akasikia machozi, akasikia kilio na kuona machozi ya wana wa Israeli. Na mchana leo Mungu anaona mateso ya mwanamke na mwanaume wanalia mbele zake. Natamani kila mmoja ufungue sauti yako mchana leo. Tamka jambo fulani mbele za Bwana. Tamka jambo fulani mbele za Bwana. Tamka jambo ambalo limekuchosha. Tamka jambo ambalo limekuchosha. Historia ya maisha yako imekuwa ya mateso, imekuwa ya maumivu. Historia ya maisha yako imekuwa ya machozi. Historia ya maisha yako.
Kitabu cha Wafalme kinasema usiku ule Bwana akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo lolote nitakupatia. Naomba utafakari ni jambo gani ambalo ungehitaji eneo moja tu Bwana akutendee muujiza. Ni jambo gani umelichoka? Ni jambo gani ungehitaji muujiza? Ni jambo gani ungehitaji muujiza? Ni eneo gani ungehitaji muujiza? Bwana alipomtokea Bartimayo alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Bartimayo akasema, nataka kuona. Bwana mchana huu leo anakuuliza mama, binti, kijana, baba, wataka kufanyia nini mchana huu leo? Bwana anauliza mchana huu leo, wataka kufanyia nini? Mtazame Yesu wa Kalvari. Yesu akasema, Baba wasamehe hawajui watendalo. Yesu akasema, Baba wasamehe hawajui watendalo. Yesu akasema imekwisha. Yesu akasema imekwisha. Mateso, aibu, dhihaka, kuchekwa, kusimangwa, vilio, mateso, kuporomoka chini yamekwisha pale Kalvari. Yote yalikwisha. Kilio chako mama, kilio chako baba, kilio chako kijana, kilio chako binti, umelia muda mrefu. Neno la Bwana linasema imekwisha. Danieli sura ya 9, neno la Mungu linasema Danieli katika kuvisoma vitabu akagundua muda kukaa utumwani umekwisha. Lakini pia kitabu cha Mwanzo kinaeleza Bwana aliahidi wana wa Israeli wangekaa utumwani miaka 400, lakini ilikuwa imevuka miaka 30. Yuko Bwana mfalme wa falme ataka afanye jambo jipya. Nasikia mateso yako yamevuka wakati Bwana aliokusudia. Jaribu lako limevuka, Bwana akomesha katika jina la Yesu. Kama kuna mgonjwa, weka mkono mahali panapoumwa, au mtoto wako au mume wako au mke wako au nani wako anaumwa, weka mkono pande yako, weka mkono wako mahali panapoumwa. Neno la Mungu linasema mkono, sema ee Mungu Baba, Mungu uliye mponyaji, ulituma neno lako hili lipone. Kwa kupigwa kwako mimi ni mzima. Fanya operation wewe mwenyewe kwenye viungo vyako, kwenye mwili wako. Madaktari sasa, tamka kwa imani, shusha kwa sasa, shusha kwa sasa, shusha kwa sasa, ondoa maumivu, mateso, achia mwili wako uzima, shuka, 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 shuka. Oh Bwana, nahitaji uzima, nahitaji uzima, nahitaji uzima, nitendee muujiza kwa jina la Yesu. Bwana niponye katika jina la Yesu, amen. Wengine funika macho, funika macho, funika macho wote. Mimi ni Mungu nikufundishaye namna ya kupata utajiri. Utajiri ni haki yetu, utajiri ni halali yetu kama watu wa Mungu. Natamani nione watu wanamiliki makampuni, natamani nione watu wanamiliki mashamba mengi, natamani nione watu wanamiliki viwanda, natamani nione watu wanamiliki maduka mengi, natamani watu wazalishe miradi mbalimbali. Bwana, panua mipaka yako. Sema, ee Mungu, fungua kichwa changu, maana ni hazina ya kuzalisha. Ee Mungu, nipe mbinu mpya, nipe ubunifu, nipe maono, nipe ufahamu wa kuzalisha, nisifanye biashara yenye kutia hasara. Ee Mungu, niondolee wateja wanaochukua mali zangu na warejeshi. Roho ya uharibifu kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mifugo, kwenye mashamba, achia kwa jina la Yesu. Bwana, umeahidi kunibariki mjini na mashambani.
Sababu utalitajirisha na kulifanya mbarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Mwambie Bwana aondoe ndoto za kilio. Bwana akupe furaha.